Kile ambacho tunakwenda kukifanya hapa jioni ya leo, kama Mungu atatupa hicho kibali na hiyo nafasi tutakuwa nayo, basi kiwe na maana, ukifanye kiwe na maana kwako, kiwe na maana kwako, kwa sababu kikiacha kipite, kinapita, hakiwezi kurudi tena. Na kwa sababu haya maisha yetu yana complications nyingi sana, maisha yetu yana mambo mengi sana. Yaani ukimsimamisha mtu hapa ana miaka 5, ana miaka 20, au ana miaka 50, au ana miaka 30, yaani ukitaka kumsoma vizuri huyo mtu sio rahisi sana kumuelewa. Complications ni nyingi mno. Na ndio maana kuna wakati huwa tunatokewa na vitu ambavyo hatujui kwa nini, na sio mpango wa Mungu. Na ndio maana kuna wakati tunapigana vita ambazo hatujui kwa nini tunapigana hizo vita, kitu ambacho sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana jioni ya leo tunapokwenda kusikiliza neno la Mungu. Na hiki kitu ambacho tunakwenda kukisema ni muhimu sana kwako na kitakuwa msaada kwa watu wengi sana tukiamua kukipokea. Najua ninachosema kitakuwa msaada sana kwa watu wengi, na kwa sababu kitaleta matokeo tofauti mengi sana kwa watu, lakini nategemea utayari wako ulio nao vile ulivyoamua. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu kwa wale ambao leo ni siku yao ya kwanza, tuna somo fahamu namna ambavyo miungu inapigana vita. Kujua namna miungu inavyopigana vita. Kujua namna miungu inavyopigana vita au kuijua vita ya miungu ili kusaidie kuwa mshindi. Kujua vita ya miungu au kujua namna miungu inavyopigana vita ili kusaidie wewe kuwa mshindi daima. Kwa nilitoa mwongozo tulipokuwa tunaanza, nikakueleza nikasema sisi sote tunajua kwamba tuna vita na tuko vitani. Lakini wengi sana huwa hatujui ni vita za namna gani adui huwa anapigana na sisi. Na ndio maana kwenye vita nyingi sana za kiroho sisi huwa tunashindwa. Ndio maana shuhuda makanisani ni chache. Narudia tena. Ndio maana shuhuda makanisani, sijasema hapa kanisani, nimesema makanisani kwa ujumla wake, shuhuda ni chache. Kuna mahali unaenda unaita, jamani wenye matatizo ya hivi wapite mbele, kanisa zima linapita. Hiki sio kitu kinaleta furaha. Yaani lazima ujiulize maswali, kuna shida gani? Kwa nini? Issue ni kwamba tuna vita kali. Na kama tuna vita kali lazima tujue. Ndio maana Biblia inatuambia shetani huwa anatumia hila. Mungu anatupa silaha ili tuweze kupambana na hila. Sasa haya ninayojaribu kuyasema kwako na kuyafunua kwako ni hila ambazo adui anazitumia na anafanikiwa kikamilifu kwa kutumia hizo hila. Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kumshughulikia shetani baada ya kujua hila yake, fanya kama hutakuja kufanya tena. Yaani kama ukiambiwa fanya kitu fulani, fanya kama hutakuja kufanya tena. Acha zile siasa za makanisa, za makanisani, achana na hizo siasa. Tuache yale maigizo kwamba okay, mimi ngoja kwanza nijionyeshe tu niko vizuri, sina tatizo. Lakini unajua maisha yako jinsi yalivyo. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, ninajua wewe hauko hivyo. Na eneo nililokuwa nakusemesha, nilikuwa nakusemesha namna ambavyo adui ana uwezo wa kukudhibiti wewe kama Mungu. Na tulisema kwa lugha nyingine, battles of immortals, vita vya miungu, vita vya miungu. Ndio maana nilikueleza, nilisema Biblia inasema sisi tunapambana katika ulimwengu wa roho, sio mwilini. Kwa hiyo sisi tunapambana katika ulimwengu wa roho kama akina nani? Ili swali lazima likae vizuri ndani yako. Tunapambana katika ulimwengu wa roho kama wakina nani? Muhimu sana hiyo point kujua. Nilisema hatuendi kupambana katika ulimwengu wa roho kama wana maombi. Hatuendi kupambana katika ulimwengu wa roho kama Wakristo. Hatuendi kupambana katika ulimwengu wa roho Sijui kama watu waliookoka. Hatuendi kupambana katika ulimwengu wa roho kama watu waliojaa Roho Mtakatifu. No, bali tunapambana kwenye ulimwengu wa roho kama miungu. Kama miungu. Kama miungu. Ndio maana nilikuonyesha ule mstari, ile Zaburi ya 82. Anaposema mimi nimesema ndinyi miungu, Zaburi 82:6 mpaka 7, nimesema ndinyi miungu, lakini mtakufa kama watu wengine. Lakini mtakufa kama watu wengine. Anayesema hivi ni Mungu. Kwa hiyo mimi sitamani sana kuteseka kama watu wengine wanavyoteseka. Kwa hiyo nikakwambia hila ya mojawapo ya kwanza ambayo adui anaitumia kudhibiti Mungu ni kwa njia ya chakula. Ni kwa njia ya chakula. Sasa waliokuwepo jana hatuwezi kurudi tena, nilikupa historia ya chakula kwamba chakula kilianzaje anzaje, kwa nini Mungu alitupa chakula. Na nilikueleza, nilisema Adam na Eva hawakuhitaji chakula kimwili ili waishi. Narudia tena, hawakuhitaji chakula kimwili ili waishi, kwa sababu wale jamaa walikuwa superhumans, miili yao ilikuwa bora zaidi kuliko miili tulio nayo sasa. Miili tulio nayo sasa ni vimiili vilivyodhoofika kwa sababu ya taabu na shida na vitu vingine vibaya vibaya tunavyokutana navyo. Kwa hiyo walikuwa ni majitu ya ajabu yale majamaa. Lakini dhambi ndio ikaleta udhaifu kwenye miili yetu, kwamba mwili hauwezi ukakaa masaa kadhaa bila kula. Ndio maana mwili unatakiwa ule milo mitatu. Lakini kitu cha kwanza Mungu aliwapa wanadamu chakula kilikuwa ni kitu cha kiroho na sio kitu cha kimwili. Kwa hiyo nilianza kukupa siri kwa nini, na nikaanza kukuonyesha kwenye Biblia vitu tofauti tofauti, mazingira tofauti ambapo chakula kilitumika aidha kudhibiti mtu au kupandia tabia fulani ndani ya mtu. Si tunaenda sawa sawa? Kudhibiti mtu au kupandia tabia fulani ndani ya mtu. Ndio maana nikasema hata wachawi wanajua ili walete kifungo ndani ya mtu, kifungo kitakachokaa milele na milele ndani ya mtu, kitu wanachokitumia vizuri sana kuliko vyote ni vyakula, kumlisha huyo mtu chakula ambacho kimesemewa hicho kifungo, na hicho kifungo kitadumu, na hicho kifungo kitamtesa huyo mtu mpaka atakapojua. Tunaenda sawa sawa? Na usipojua lakini huoni chochote kinachotokea. Ndio maana nikakueleza nikasema uwe makini na ndoto unazoota. Uwe makini na ndoto unazoota, hasa unapoota ndoto unakula chakula au unalishwa chakula. Kwa nikasema kuna wakati mwingine umewahi kuota ndoto unalishwa mavyakula ya hovyo hovyo, mwingine kabisa umewahi kuota ndoto unalishwa mavyakula machafu, mwingine umewahi kuota ndoto unalishwa mavyakula ya hovyo hovyo ambayo we mwenyewe hata ukiamka asubuhi huna amani. Kuna mwingine umewahi kuota ndoto unakula, alafu ulipoamka kabisa ukahisi kama vile kuna kitu ulikuwa unakula mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unaota ndoto unakula, alafu kabisa unaamka asubuhi tumbo kama limeshiba. Sasa wengi huwa hawaelewi, wanafikiri hiki ni kitu cha kawaida tu kwamba hakina madhara yoyote. Shetani anajua hii ndio njia bora ya kudhibiti Mungu. Ukitaka kudhibiti Mungu, ulishe chakula kisicho sahihi kwake. Ukitaka kudhibiti Mungu, ulishe chakula kisicho sahihi kwake. Na kwa sababu nilikueleza, nilisema miungu yote inakula. Kila mungu unakula. Kila mungu una chakula chake. Kwa tukakubaliana kwamba sisi ni miungu na tunakula. Na kuna sababu kwa nini tunakula chakula. Kwa nilikupa mfano nikasema mfano wa kwanza, angalia. Nilikwambia mfano wa kwanza, ulimwengu ulianguka katika dhambi kwa kutumia chakula. Adam na Eva walipoteza utajiri waliokuwa nao, sikiliza, walipoteza possession, utajiri mkubwa waliopewa na Mungu, kwa sababu Adam na Eva hawakuhitaji chochote. Lakini walipoteza sio kwa sababu walivamiwa na pepo, sijui likampiga ngwara, sijui likafanyeje. Kwa kula. Akala Eva, akampa na mume wake akala, wakajiona wako uchi, na ndo ikawa mwisho, historia ikabadilika hapo. Na nikakueleza pia kwamba shetani pia alipotaka kumjaribu Yesu alitumia mbinu hiyo hiyo ya chakula.
Geuza mkate kuwa, geuza jiwe kuwa mkate. Alitumia chakula. Kwa sababu shetani anajua unautaka kuudhibiti Mungu, udhibiti kwa chakula. Sasa utaelewa kwa nini unapomsoma Yohana, utaelewa kwa nini unapomsoma Yohana Mungu alimzuia kula vyakula vya kawaida. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu alimzuia Yohana kula vyakula vya kawaida? Yohana alitolewa mjini akapelekwa porini. Kule alikuwa anakula asali na nini sijui na nzige, hali vyakula vya kawaida vya mjini. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu alimzuia kula vyakula vya namna hiyo? Na ndio maana hata sasa kuna baadhi ya watumishi Mungu anamsemesha kuhusiana na chakula, anamwambia usile chakula fulani, hali chakula cha aina fulani. Takueleza kwa nini anakatazwa asile, sio asile kila chakula, ila asile chakula cha aina fulani. Takueleza sisi wote, sisi wengi wetu hapa, namna tulivyokuwa, tumekuwa kwenye mazingira ya ajabu sana. Mavifungo yetu mengi yanayotusumbua hayajaanzaga leo. Mengi yalianza tangu tukiwa watoto wadogo. Na kwa sababu tulikuwa hatujui hili jambo. Na ndio maana Biblia inatufundisha, inasema chakula chochote unachokipokea ni lazima ukipokee kwa shukurani. Yaani ni lazima umshukuru Mungu. Hata kama ni mtu anakupa, ni lazima uombee chakula chako. Ni lazima umshukuru Mungu, usile ovyo ovyo. Angalia. Kuna watu ambao wanafanya biashara za vyakula. Ili biashara yake ya chakula itoke, anaenda kwa mganga. Mwingine anapewa mafuta. Tumekutana na mtu wa namna hiyo. Alifuta, na yule aliyempa mafuta akamwambia, akasema haya ni mafuta ya mtoto mchanga. Yo, akawa anachukua, amepewa yale mafuta kwenye chupa, anachukua anaweka matone kadhaa kwenye kila gunia la maharage, la mchele, la mahindi, la nini, anaweka. Alafu akifanya hivyo anaachilia sokoni. Alafu tunaenda tunanunua hivyo vyakula, tunakula. Umewahi kujiuliza swali, kile chakula unapokula kinafanya nini? Umewahi kujiuliza swali kinafanya? Sasa hayo mavyakula tumeyakula muda mrefu, na kila dawa inayowekwa kwenye chakula ina sababu yake. Kila sijui tambiko, kuna mwingine anatambika shamba lake, na kwa sababu vyakula vingi hatuli kwamba vinatoka humu mjini, analima huko Sumbawanga, anaweka tambiko, analima huko Chunya, anatambika kwamba wezi wasije. Kwa hiyo anatambika kile chakula. It means kitendo cha kutambika kile chakula anampa uhalali Mungu mwingine kukimiliki kile chakula. Na huyu Mungu mwingine anachofanya ni anasemesha kile chakula. Kwa hiyo wanaoenda kula, kuna kitu kinafanyika ndani yao, alafu hawawezi kujua. Okay, labda ngoja nikupe mfano huu kidogo. Na hili sio kwamba limenitokea miaka mingi sana, sio miaka mingi sana. Kabla sijapata hii revelation kujua hiki kitu kinafanyikaje fanyikaje. Ilikuwa kila ninapomuomba Mungu kwa habari ya kupata hatua kwenye maisha yangu, namuomba Mungu nataka nisogee niende mahali fulani, unakutana na ugumu usio wa kawaida. Na ukijaribu kuangalia kwenye ulimwengu wa roho, unaona wazi kabisa kwamba ugumu huu sio jaribu, lakini ni adui anakudhibiti, anakuzuia usiende unakotakiwa kwenda. Sasa adui anapata wapi hiyo nguvu na uhalali wa kufanya hivyo? Anapata wapi? Kwa hiyo katika kuomba nikawa ninaota ndoto. Nikawa ninaota ndoto niko nyumbani kwa ndugu yangu fulani ambako niliwahi kuishi. Kwa hiyo naota ndoto niko naye na alishafariki huyo ndugu, ingawa familia ipo lakini yeye alifariki. Naota ndoto tuko kwenye yale maeneo, tunafanya shughuli za kawaida kwenye lile eneo, yani tunaendesha maisha ya kawaida kwenye lile eneo, tunaishi pale. Sasa sikuelewaga hiyo ndoto inamaanisha nini. Na tukifanya zile shughuli, anasema tukimaliza kazi, zaidi ya mara tatu nimeota ndoto ya namna hiyo. Tukimaliza kazi ananiambia tumemaliza kazi, sasa twendeni tukale chakula.
Alafu ninaona ninakula chakula. Sasa hizi ndoto zina maana tofauti. Kuna mtu unaweza ukaota ndoto ya chakula, ni unaonyeshwa kwamba saa hiyo ulipokuwa unaota hiyo ndoto umelishwa hicho chakula. Ndio maana kuna wakati nimekuambia unaweza ukafeel kabisa kwamba kama vile kuna kitu nilikuwa nakula, Mwingine unapewa mavitu unakula mpaka unaamka kama vile unang'ang'ana kuyatoa mdomoni mwako, lakini huna uwezo wa kuyatoa, mengine umeshameza, unang'ang'ana, unaamka asubuhi, yani hata ladha ya mdomo wako ni tofauti kabisa. Lakini nyingine ni unaota ndoto unakula chakula kabisa, unaamka asubuhi huna amani, yani kwamba hayo vyakula, kwa nini mimi nile vyakula vya namna hii? Huna amani. Tunaenda sawa sawa. Lakini kuna mwingine unakula chakula nomo, yani ile tu nimekula nomo. Kwa hiyo hapa kuna kitu Mungu anakuonyesha, either hilo tendo linafanyika sasa, au hiyo nyingine Mungu anakuonyesha kwamba hili tendo liliwahi kufanyika, ndilo linalokutesa na kukusumbua leo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Yaani ni very simple. Yaani hapa mimi sizungumzi habari za laana, sijui umelaaniwa, sijui no. Mimi nazungumza hapa habari ya vita, kwa sababu kwenye vita humpangia adui yako aina ya silaha atakayotumia. Adui anakuja na silaha ambayo anaiona hii ni bora, kwa hii nina uwezo wa kumdhibiti adui yangu. Kwa hizi ni vita za kila siku ambazo unatakiwa ujue namna ya kuzipigana, kupambana nazo. Hujajua namna ya kupigana hizi vita, adui atakusumbua. Sasa zaidi ya mara 4 naota hiyo, mara 5 sijui mara ngapi naota hiyo ndoto. Niko kwenye yale mazingira, tunakula chakula. Wakati mwingine ninaota ndoto tuko msibani, hilo hilo eneo. Hilo hilo eneo. Lakini niliishi tu kwa kipindi fulani. Sasa siku moja nikiwa nimekaa nikaanza kujiuliza maswali, kwa nini ninaota ndoto ya namna hii? Kwa nini ninaona vitu vya namna hii? Katika kutafakari, Roho Mtakatifu akanirudisha kimawazo, nikaona hivi, nikakumbuka kitu kimoja kilichowahi kutokea. Siku moja tukiwa kwenye lile eneo, yule mama mwenye nyumba akawa anajisemesha kwamba maisha hali imekuwa ngumu, kuna vitu haviko sawa sawa hapa, kuna watu sijui wanatufanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna mtu akamleta. Yule mtu alipokuja, baadaye tulikuja kujua kwamba ni mganga wa kienyeji. Sasa hata kipindi cha hatuna Yesu, hatujui chochote. Akamleta pale, alafu baadaye wakaongea kule ndani, alafu tukatangaziwa kwamba asiondoke yoyote, mbaki hapa nyumbani. Tubaki pale. Nakumbuka kabisa kikapikwa chakula, zilikuwa ndizi mbalaga, zikapikwa nyingi, alafu wote tukala pamoja, yani hakuna cha baba, hakuna cha nani, kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida. Ikawekwa pamoja pale kile chakula, alafu tukala. Na kwa sababu walipokuwa wanapika, yule jamaa yule aliyekuja pale alikuwepo, alikuwa anashughulika kule jikoni. Tukala kile chakula na tukaendelea na maisha yetu, na hatukujua kwamba ni kitu gani kilichopo cha kawaida kilichokuwepo na nini na vitu vingine. Sasa Roho Mtakatifu alichoniambia, alisema hivi: yule mama, moja ya vitu ambavyo alikuwa analalamika sababu tulikuwa tunakaa watoto wengi kwenye lile eneo. Alikuwa analalamika kwamba kuna usumbufu mwingi, ndugu zake anao pale, wengine wanavuta mabangi. Kwa hiyo amemuita mganga ili aweke oda, alete oda nyumbani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, moja ya kitu alichoniambia, alisema chakula kile mlichokula, dawa alizoweka mganga, alisemesha kwamba kuanzia leo wakila hiki chakula wewe utawa control, wewe ndio utakaye wa control, hawatakucontrol tena, hawatakusumbua tena, utakachosema ndicho watakachofanya. Sasa sisi tulikula kile chakula na hatukujua chochote. Tunaenda sawa sawa. Sasa fikiria yule mtu anakufa, sawa eh? Anakufa, hayupo tena, lakini ninyi mko hai. Alafu kuna kitu unaanza kukutana nacho. Fikiria miaka ile ilikuwa ni muda mrefu, sijui miaka na miaka 10, sijui 9. Nakumbuka hicho kitu kilifanyika hivyo. Haya, leo hii nimekuwa mtu mzima, nina familia yangu, alafu kuna vitu haviendi.
Na sielewi hivi vitu kwa nini haviendi. Alafu kila nikimuuliza Mungu nawaletewa, kuna wakati naletewa hiyo ndoto, naona niko kwenye yale mazingira. Alafu baadaye nakumbushwa kuna chakula hiki mlikula, mlidhibitiwa, aliyewadhibiti aliondoka. Kwa hiyo maroho yaliyobaki yenyewe yameendelea kuwadhibiti, yanaendelea kukudhibiti yanavyotaka yenyewe, kwa sababu kuna kitu fulani ndani yao, ndani yenu ambacho kinayaruhusu haya maroho wadhibiti. Kwa kuna wengine tunadhibitiwa kwa sababu ya tunachokula, tulichowahi kula. Nataka unisikilize, naongea nawe taratibu, nataka unisikilize, nataka unielewe. Ili tunapoenda kufanya kitu ufanye sio kwa sababu mimi nimekuambia, lakini we mwenyewe ufanye kwa sababu unauona huo uhalisia kwamba kuna kitu cha namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Haya, tulikuwa tunamuombea ndugu mmoja. Tulipokuwa tunamuombea sasa yeye ana maisha magumu sana. Baadaye akatueleza akasema yeye anaye pacha wake. Anasema bwana, ninaye pacha wangu na lakini pacha wangu amefanikiwa sana. Ninachoshangaa mimi ni kwa nini sifanikiwi. Pacha wangu amefanikiwa sana na hata nikitaka anisaidie hawezi kunisaidia. Sasa tulipoanza kutafuta ni hivi. Huyu mama alipozaa hawa watoto mapacha, kuna kitu alichokifanya akawalisha wale watoto, kwa maana ya kwamba kuwatenganisha. Wanasema wenyewe kuwatenganisha, kwamba usiwaache kwa sababu usipofanya hivyo akiumwa huyu na huyu naye anafanyaje? Huyu akiumia na yeye anaumia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya watenganishe. Kwa hiyo wakawalisha vitu kwa lengo la kuwatenganisha. Unajua walipowatenganisha nini kilitokea? Huyu na huyu hawapendani tena maisha yao yote. Sasa huyu anayeteseka anataka msaada. Unamsaidiaje? Unaomba sasa. Wewe ndio mtumishi sasa umepewa. Anakwambia mtumishi, kila ninachofanya sifanikiwi. Nimesoma sana, hata kazini mimi nanyanyaswa tu. Yaani ni cheo changu hakifanani na yale ninayofanyiwa. Ni manyanyaso, ni manyanyaso, ni manyanyaso. Sasa fikiria kwa akili ya kawaida, mpaka aje ajue, sikiliza, mpaka aje ajue kwamba kuna mahali fulani tulilishwa mimi na ndugu yangu, na walichokuwa wanakifanya walipotulisha, maana yake kuna kitu walikidhibiti ndani yetu ambacho kimekuja tofauti na sisi. Sasa huyu anateseka kwa sababu ana Yesu. Tunaenda sawa sawa? Anateseka kwa sababu sasa ana Yesu ndani yake, na haelewi chanzo cha mateso yake yanatoka wapi. Kwa hiyo ungekutana naye angekwambia tu ni majaribu, ninajaribiwa, ninateswa kwa sababu ya majaribu, ni shetani tu, ni majaribu, ni majaribu, lakini hajui chanzo cha matatizo yake. Na alikuwa anaota ndoto lakini haelewi. Kwa hiyo zile ndoto alizokuwa anaota za kula chakula nyingi zilikuwa zinampa taarifa kwamba kuna kitu fulani ulilishwa. Kuna kitu fulani ulilishwa, na hicho kitu ndicho kinacholeta madhara mpaka leo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu anaelewa kitu najaribu kusema hapa? Okay, labda hutanielewa. Sikiliza. Sikiliza. Labda nitoe mfano wetu mimi na mke wangu hapa, labda ndio unaweza ukaelewa kitu ambacho ninasema. Kwa sababu wakati mwingine wengine wanafikiri tunaongea tu hadithi, tunaongea tu hadithi, lakini nataka nikuonyeshe uhalisia wa haya mambo jinsi yalivyo. Mimi na mke wangu tumepoteza mtoto wa hapo katikati. Yaani kati ya hawa wawili kuna mmoja alikuwepo pale katikati, tulimpoteza. Na hatukufikiri kwenye kingeweza kutokea kitu cha namna hiyo. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukapata madhara kwenye maisha yetu na hata ukamlaumu Mungu kwamba Mungu, mbona hujanisaidia? Lakini kwa sababu shetani anajua wapi anapoweza kukubana, wapi anapoweza kukubana. Sasa by the way tu uzao wetu ulikuwa unatafutwa tu. Tulipokuwa Mungu anatupa huyu wa kwanza, tulipita kwenye changamoto nyingi sana. Yaani ilibaki kidogo tu mama na mtoto tumpoteze, na kwa sababu ilitulazimu kusaini, kwa sababu ilikuwa hakuna namna wanaweza wakaokoa mama na mtoto. Ilikuwa ni either, ndivyo tulivyoambiwa kwamba ni either mzima au mtoto atoke mzima au Tunaweza tukawapoteza wote, lakini tutajitahidi kwa kadri tutakavyoweza, kwa sababu situation ni very complicated, ni mbaya kuliko kawaida. Kwa tukakubaliana na hilo, tukaendelea kumuomba Mungu, tukaomba. Na mke wangu kuna vitu akavisema akiwa kwenye hali ya namna hiyo. Bahati nzuri Mungu akasaidia, wote wawili wakatoka wakiwa salama, mama na mtoto. Huwezi kuamini, amezaliwa kitovu kikiwa kimemkaba, alafu ametoka mapigo ya moyo ndio yanaishia. Yani hivyo ndio mtoto anakufa, kwa sababu mapigo ya moyo ndio yanaishia. Wametoa kukata kile kitovu, mikasi haikati. Unafahamu ile mikasi ya hospitali ilivyo mikali, haiwezi kukata eti. Wamekata kitovu hakikatiki, mpaka wakatumia asidi, caustic acid, ile asidi kali ile. Alipozaliwa alizaliwa na alama ile amechomwa, kwa sababu walijivingisha mkono kwa wakachoma pale na asidi kali, ndipo kikakatika, ndipo baada ya muda mtoto ule uhai unamrudia tena. Sasa angalia, tuulize nini tulichokuwa tunakiona kabla ya hapo. Tulikuwa tunashindwa kutafsiri, kwa sababu hatukupata watu wanaoweza kuja kutufundisha kama mimi ninavyosema na wewe, wakatutafsiria kwa wepesi kwamba ukiona kitu cha namna hii kina maana hii. Haya, mtoto wa pili sasa kilichokuja kutokea. Mtoto wa pili kilichokuja kutokea, mke wangu akaota ndoto analishwa vidude vyeusi viwili. Sasa hiyo tumeona vita, mtoto anatafutwa, vita live kabisa, kwamba tunataka mtoto, tunataka mtoto live kabisa. Hizo ndio tumepigana na tumekaa kwenye maombi, tumekemea. Sikiliza nikwambie, tumekemea, tumevunja, tumeharibu, tumefanya kila tunachoweza kufanya. Mama wakati mwingine ndio hivyo, mara hamsikii mapigo ya mtoto, mnakaa kwenye maombi, mnaomba, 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 ndio mnasikia kidogo kanapiga tano ta, kumbe kako hai. Mara mama pressure imeshuka, yani below normal, yani kiasi kwamba ilikuwa ni mkiki mkiki, hatuna raha. Mama ikafungwa hali chochote, yani alikuwa anakulaga mapera tu. Anakula mapera. Kwa na jirani yetu mmoja alikuwa na mti, akawa na msiguse, haya ni mapera ya huyu. Anakula mapera, anakunywa maji, basi imeisha hivyo. Sasa katika maombi yote hayo tuliyoomba, unisikilize ninachokwambia. Katika maombi yote, na ndio maana wanasema kwenda siku zote ni mgeni, lakini kurudi sio mgeni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati tunapita kwenye makosa ili wakati mwingine tumsaidie na mwingine asiweze kupita hapo. Haleluya. Lakini na sisi pia hatuwezi tena kupita kwenye kosa la namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tumeshajifunza, tunajua kwamba hiki kitu kilituumiza kiasi gani. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kosa la namna hiyo tena. Akaota ndoto analishwa vitu viwili vyeusi, anapewa na mama mmoja. Live kabisa anamuona huyo mama na anamfahamu, hakuja anamlisha. Sasa kwa nini aliona hivyo? Ni kwa sababu ana uwezo wa kuona. Tunaenda sawa sawa? Sasa sio kila mtu ana uwezo wa kuona. Na kwa sababu nilikwambia nilipokuja mara mwisho kwamba shetani moja ya kitu ambacho anafight wakati mwingine ni kufisha uwezo wako wa kuona. Lengo ni nini? Usijue anachofanya. Kwa sababu usifikiri anapokuletea unapota ndoto unachinjwa, shetani anataka kukuchinja. Usifikiri shetani ndo amekuonyesha kwamba ehe, nataka nikuchinje uwe macho. Maana yake Mungu amekupa neema ya kujua kwamba aisee, nataka kuchinjwa, ili ufanye kitu tofauti na hicho unachoona. Kwa hiyo akaota hii ndoto analishwa hivyo vitu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ile unanitapatapa, alafu akaniambia wala tukufanya chochote kile kwa sababu okay, sasa ni kitu gani sasa hicho kwa mfano? Ni nini kwa mfano? Wala si, uhalisia wenyewe uko wapi? Yaani sioni chochote kwamba nimekula chochote. Hatujui. Yule mtoto tumempoteza. Tumempoteza akiwa na miezi 8. Yes, 8 kwenda 9. Tumempoteza yule mtoto. Na unajua tumempotezaje? Tumefika pale Meta. Kuna watu tunawaombea. Wanakuja pale, mtumishi, mimi mtoto hachezi. Mke wangu ananiambia naomba umuombee huyu. Tunaomba, alafu tukiomba anatoka kule anacheka. Haleluya. Tunaomba, mimi anatoka kule anatoka na mtoto. Lakini mke wangu mimi ameingia kule, anarudi analia, mtoto amekufa.
Haleluya. Shetani alifanikishaje kiurahisi hili jambo? Alifanikishaje kiurahisi hili jambo? Kwa kutumia chakula. Mwambie mwenzako, kwa kutumia chakula. Haleluya. Haleluya. Ndio maana angalia, Mungu anawaambia Wayahudi. Mungu anawaambia Wayahudi, anawaambia hivi, sikilizeni. Ninyi nitumikieni mimi, na mimi Mungu nitakachofanya, nitabariki chakula chenu na maji yenu. Alafu anawaeleza nini kitakachotokea. Labda tusome kile kitabu cha Kutoka. Soma na mimi Kutoka. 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 Kutoka 23 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26. Kutoka 23 ule mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 26. Maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Huku juu alikuwa anamwambia msitumikie miungu mingine wala msisujudu na kuiabudu na nini. Alafu anawaambia hivi, sikiliza, naomba nisome kama hujapata. Naomba nisome kama hujapata. Anasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Very simple. Very simple. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kitendo cha nyinyi kumtumikia Bwana Mungu wenu, angalieni atakachowafanyia. Anasema atakibarikia chakula. Atakibarikia chakula chako na maji yako. Atakibarikia chakula chako na maji yako. Atakibarikia chakula chako na maji yako. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kitendo cha kubariki chakula na maji, nitaondoa ugonjwa kati yako. Kwa nini Mungu alikuwa anawaambia hivi? Kwa sababu moja ya sababu kwa nini unaota mandoto ya kula chakula ni kwa sababu kuna vitu shetani anataka kuvipanda kwenye mwili wako. Ndio maana nikakueleza nikasema kuna magonjwa yanakuja kwenye miili ya watu kwa njia ya chakula. Na tumeona kuna watu magonjwa yameondoka kwenye maisha yao tulipofanya haya maombi ya kushughulikia mavyakula tunayokula kwenye ndoto. Lakini mengine sio kula kwenye ndoto, vingine tunakula live kabisa vikiwa vimesemeshwa. Haleluya. Vikiwa vimefanyeje? Vikiwa vimesemeshwa. Kwa hiyo anawaambia, anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Ninakwambia sisi tumeona matasa wakipata watoto baada ya kushughulikia hili jambo. Kwa sababu mojawapo kwa nini wanakuletea mavyakula ni kuleta utasa. Sasa unaweza ukawa utasa wa kimwili kabisa usipate watoto, lakini pia unaweza ukawa utasa wa usizalishe vitu kupitia mikono yako. Hiyo ndo njia bora kabisa ya kumdhibiti huyu mtu mwenye wivu. Yaani wanapokuonea wivu, tunamdhibiti vipi huyu mtu? Tunafanyeje? Tumpe chakula. Sasa wanaona wakati mwingine wakitime vyakula vyako wakisema unapopokea kile chakula una imani. Una imani, unamwambia Mungu asante kwa sababu umesema chochote kilichobarikiwa na wewe Bwana ulichokiumba ni kitakatifu, ili mradi kimebarikiwa, kimeshukuriwa, ili mradi umemshukuru Mungu. Kwa hiyo Mungu, mimi nakushukuru kwa ajili ya hiki chakula, nakubariki hata kwa neno moja tu, nakushukuru kwa ajili ya hiki chakula, ninakubariki, umekitakasa. Wanasema subiri, tafuta namna nyingine, tafuta namna nyingine. Sasa namna iliyo bora kuliko zote ni kwenye ndoto, kwa sababu kwenye ndoto you can't regret, huwezi kukataa, huwezi kuneglect kwenye ndoto. Ni wachache tu wale ambao wamemaster hicho kitu, Wamemaster hicho kitu. Ni wachache sana anaweza kaa kwenye ndoto alafu akasema no, sitaki vyakula vyenu, akakataa. Bwana Yesu amebarikiwa. Lakini ni wachache sana. Kwa nini huwa hatuwezi kukataa? Ni kwa sababu hatuna ujuzi namna ya kuoperate ukiwa kwenye ndoto. Nikakwambia mtu wa Mungu, nikasema asikudanganye mtu yoyote kukwambia ndoto hazina maana, ni mandoto tu, ni mandoto tu. Huyu mtu hakutakii mema. Na nikakueleza nikasema kwa asili kila mtu lazima aote ndoto. Hata sayansi inasema hivyo. Waliosoma wanajua psychology, wanajua kwamba kuota ndoto ni kitu cha lazima, kwamba mwanadamu ameshapigiwa hesabu kwamba kwa siku lazima aote ndoto kati ya 4 hadi ndoto 6. Haleluya, haleluya.
Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Sasa katika hili eneo unisikilize. Katika hili eneo unisikilize. Ni eneo gani ambalo huwa wanakuja kwenye ndoto na kupanda vitu kwenye mwili wa mtu? Kwa hiyo nimekueleza, nimesema kwa njia ya vyakula wanapanda magonjwa, wanapanda makansa, wanapanda sijui kupooza, paralysis. Tunayalaanigi sana haya madude, sijui maparalysis haya tunakutana nayo. Huwa tunayalaani sana, tunayatamkia laana na watu Mungu anawaponya. Haya mauvimbe haya huwa tunayasemeaga vibaya mno, kwa sababu tunajua haya mauvimbe ni mavitu yamepandwa kwenye matumbo ya watu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Asilimia kubwa, asilimia kubwa. Narudia tena, sijasema kila uvimbe, lakini asilimia kubwa ya mauvimbe yanayowasumbua watu kwenye miili yao ni hiyo. Na Mungu anamtumia sana mke wangu. Kuna wakati anaweka mkono juu ya mwanamke, sijui ana uvimbe, katika jina la Yesu, alafu huyo mtu uvimbe unaondoka saa hiyo. Na kuna wengine wanakufa kwa sababu hawajui nini cha kufanya. Haleluya. Ndio ile unaenda hospitali wanakata ule uvimbe, baada ya muda umeota tena. Unarudi tena hospitali. Mama mmoja akaniambia, akasema, mtumishi, nimechoka. Hii sasa ni operation yangu ya 5. Nimechoka. Nikamwambia, okay, unataka nini? Uingie utoke ukiwa salama au unatakaje? Akasema, mtumishi, wala sitamani hata kuingia tena huku kwa sababu hii kitu nimechoka. Tulikuwa Mpanda pale. Ananiambia hata ukilishika hapa lipo, njoo ushike mtumishi. Akasema hapana mama, siwezi kukushika, lakini ninaamini kile unachosema. Anasema ndio lipo hapa lina. Hii ni mara ya 5. Na nina hisia ndani yangu kwamba nikienda kwenye operation sitarudi nikiwa hai. Nikamwambia sawa, tutamuomba Mungu. Halafu tukalisemesha ile uvimbe katika jina la Yesu. Ile uvimbe likaisha, likaondoka. Unajua issue sio kwa sababu ya upako tu, lakini issue ni kujua nini kimesababisha hiki kitu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Kuna mwingine alikuja, ni mwanaume, anagombana na mke wake, alafu hajui. Mke wake akamwendea kwa mganga wa kienyeji, akamroga. Akaota uvimbe sehemu zake za siri. Sasa ule uvimbe wakausemea, wakasema huu uvimbe wake ni kama ni kansa, ni kama kansa. Kwa hiyo cha kufanya tunachoweza kufanya hapa, labda twende tukakwangue tukatoe, lakini ni hatari. Hatakuwa na uwezo tena wa kushiriki tendo la ndoa, uwezo huo hautakuwepo tena. Na aliyefanya hivyo ni nani? Mke wake. Wamegombana, walikuwa na ugomvi wao, wanagombana. Kwa hiyo mke wake akaenda kufanya kitu cha namna hiyo. Sema mtumishi, mimi ndani yangu huku kukataa kabisa kwamba hiki kitu kimetoka wapi. Tukaomba, mke wangu anafahamu. Tukaomba katika jina la Yesu. Sasa huyu mke alifanikiwaje? Very simple, mwambie mwenzako, very simple. Unakula chakula chake. Unakula chakula chake. Ni very simple. Sisi tunaenda sawa sawa. Sasa sikwambii kwamba uanze kuogopa chakula cha mke wako, utakuwa na akili mbovu. We mke wako hana shida za namna hiyo. Tunaenda sawa sawa? Wala we mwanamke uliyepo hapa huna shida ya namna hiyo. Lakini nitakufundisha sasa ukiwa na huyu Yesu namna ya kutumia chakula kubadilisha tabia za watu walioko nyumbani mwako. Kitu kinachofanya, yani guaranteed, kitu kinachofanya kazi kabisa ambacho tumekiona. Una uwezo wa kuchange tabia ya mume wako, watoto wako kwa chakula unachowapikia live kabisa. Haleluya. Haleluya. Tukaomba. Tulivyoomba yule ndugu akapona. Sasa alipopona baada ya muda mke wake akapata tatizo, yani akapata shida. Ile tumeomba tu huyu amefunguliwa, mke akapata shida fulani. Ile kuna mtumishi wakaenda wakamuita mtumishi aliyekuwa karibu nao kipindi hicho. Akaomba yule mwanamke, alipoombea yule mwanamke ndio madude yanalipuka sasa. Baadaye amepona kabisa, amefunguliwa. Ndio anamwambia, "He nini?" Anasema, mimi ndio nilienda kukuroga, nilienda sehemu fulani, nilisema sasa kuanzia leo kwa sababu iko hivi na mimi nakukomesha, itakuwa hivi, usiweze hivi. Nilichofanya, nilipewa dawa, zile dawa nikakupea kwenye chakula ukala. Kwa nini limbwata inafanyaga kazi vizuri sana? Ni kwa sababu unakula. Haleluya.
Ni kwa sababu unakula na ukila hapo utoki. Kwa sababu kinakuwa ndani ya tumbo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kiroho sisi tunaenda sawa sawa. Vyakula vitamung'unyika, vitaondoka, lakini kile alichokisema kitakaa kwenye hilo tumbo, kitakaa kwenye huo mwili siku zote. Haleluya. Sasa mke wangu anakumbuka tulikutana na mama mmoja tumbo liko hivi. Yaani yeye alifikiri ana kitambi. Tumbo liko hivi. Tukaomba, tulikuwa tunaomba na wala tulikuwa tuombei matumbo wala nini. Sisi tulikuwa tunashughulikia haya maroho yanavyofanya kazi. Yule mama alienda chini, alipoamka anasema, sasa ameleta ushuhuda wake, anasema hakuelewa ni nini, ila alishangaa sketi yake aliyovaa mbona inamteremka ghafla. Anasema kwa sababu alikuwa na kitenge akakaza. Anasema alipofika nyumbani akaenda kwenye kioo, hajaelewa nini kilichotokea, akaenda kwenye kioo. Anasema alipoenda kwenye kioo alitaka akimbie, ni mimi au sio mimi, kwa sababu hapa pamekuwa flat, tumbo halipo tena. Lakini hilo tumbo amekaa nalo zaidi ya miaka 20. Anasikia sijui mavitu yanatembea tumboni, sijui manini nini yanatokea 20 years, lakini ndani ya siku moja havipo tena. Fikiria kwa mfano nikifungua kliniki ya kuondoa vitambi wanawake, alafu nikasema 200,000. Fikiri nitakavyokuwa tajiri. Sasa si niliweza kwa huyo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Okay, kwa hiyo tutaendelea kuyaona haya mambo ili uweze kuelewa kitu ninachojaribu kukisema. Angalia mfano mwingine tena kibibilia sasa, uone nguvu ya chakula. Kwa nini shetani anatumia chakula? Uone. Angalia mfano, Mungu alipokuwa anataka kuwatoa Wayahudi, tulizungumza hapa hiki kipengele kwenye tulipokuwa tunatoka kwenye umaskini. Mungu alipokuwa anataka kuwatoa Wayahudi Misri, Mungu aliwatoa kwa kutumia chakula. Aliwaambia kuleni, chinjeni huyo Pasaka, kuleni, alafu akawapa masharti namna watakavyomla. Si ndio? Kwa hiyo Wayahudi hawakutoka kwa sababu ya mapigo. Narudia tena, Wayahudi hawakutoka kwa sababu ya mapigo 10 aliyoyashusha Mungu. Lakini Wayahudi walitoka kwa sababu ya chakula walichokula, yule Pasaka. Fikiri kwa mfano, wangemdharau ile sadaka ya Pasaka, kile chakula wangekidharau, pamoja na mapigo yote ambayo Mungu ameyashusha. Maana yake ni kwamba wasingetoka. Kwa nini? Kwa sababu walidharau elekezo la Mungu la kula chakula. Kwa hiyo walitoka kwa kula chakula. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Lakini jana nilikupa mfano namna ambavyo Yuda aliwekewa tabia ambayo alikuwa hakuwa na mpango nayo kwa kutumia chakula. Lakini angalia mtu mwingine kwenye Biblia. Angalia mtu mwingine kwenye Biblia alipokuwa anazaliwa, sharti lake lilikuwa wapi? Samson. Samson anapozaliwa, mama yake anapewa sharti na Mungu, anamweleza awe makini kwenye kula. Anaweka sharti kwenye kula. Anasema ili usije ukamnajisi huyu mtoto aliyeko tumboni. Na mnajisije sasa? Ndio hiyo ambayo najaribu kusemesha. Utaelewa tu taratibu kwa kadri tunavyozidi kwenda. Haya, angalia mfano mwingine wa pili. Angalia mfano mwingine, sijui wangapi huo. Unakumbuka hadithi fulani ya nabii kijana na nabii mzee? Unakumbuka hiyo hadithi? Sikiliza, kutokea wakati fulani katika nchi kulitokea, Mungu alikuwa amegombana na mfalme mmoja katika Israeli kipindi hicho. Andika, wale wanaoandika, andika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Andika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 24. Usisome, lakini we uandike tu. Sikiliza, kipindi hiki taifa la Israeli walikuwa wamekorofisha, na mfalme aliyekuwa anatawala alikuwa ni Yeroboamu. Sasa Mungu akamtuma nabii mmoja kijana.
Nize, utasoma kwa wakati wako, utasoma kwa wakati wako, usihangaike nayo sasa. Yule nabii alikuwa ni nabii kijana. Mungu alimtuma. Anapomtuma huyu nabii kijana, sikiliza, kwenye ile nchi au kwenye ule mji alikuweko nabii mwingine aliyekuwa mzee. Sasa huyu nabii mzee alikuwa amekorofishana na Mungu. Kwa hiyo Mungu hamtazami vizuri huyu nabii mzee. Kwa hiyo akamtuma nabii mwingine kijana. Angalia masharti aliyompa. Sikiliza. Angalia masharti aliyompa huyu nabii kijana. Sharti la kwanza alimwambia, usilale kwenye nyumba yote, usiingie wala kulala kwenye huo mji. Lakini sharti la pili alilompa alimwambia, usile chochote wala kunywa chochote kwenye huo mji. Kwenye huo mji usile wala kunywa. Yule nabii kijana akaenda akaingia hekaluni, akatoa unabii nini kitakachotokea. Alafu mfalme aliposikia akasema, huyu ni nani anayeongea maneno kama haya ya kututishia kwamba tutapigwa na Mungu? Alafu akamnyoshea mikono kwamba uongo huo unaosema. Aliponyosha mkono, mkono wake ukakatika. Ilipotokea hii ishara, yule mfalme akaogopa sana. Akamuita yule ndugu nabii kijana, akamwambia, sikiliza, niko tayari kukusikiliza, niombee kwanza mkono wangu upone. Akamuombea, mkono wake ukarudi tena. Angalia mfalme anachomwambia. Anamwambia, njoo uniambie kitakachotokea, na ninakukaribisha nyumbani kwangu, ule unywe, alafu mimi nitakupa zawadi nyingi sana. Nabii kijana akamwambia mfalme, akasema, hata ungenipa nusu ya ufalme wako sitarudi, kwa sababu Mungu ameniambia ifuatavyo. Amesema nisile chochote kwenye huu mji, chakula kinachotoka kwenye huu mji na maji yanayotoka kwenye huu mji nisinywe. Kwa nini Mungu alimkataza chakula? Hakumkataza kingine chochote, sijui viatu ukiviona usinunue, sijui ukiona nguo nzuri usinunue, sijui ukikutana na vyote hivyo hakumkataza. Lakini Mungu anamkataza chakula. Kwa nini anamkataza chakula? Kwa sababu kile chakula kilichoko ndani ya mji tayari kiko chini ya Mungu mwingine. Kwa hiyo unaposhiriki hicho chakula, maana yake na wewe una uwezo wa kushiriki hiki ambacho mimi ninakuja kuwapiga hawa watu, kwa sababu wanachokula na ndivyo wanavyokuwa na matatizo walio nayo, vingine vinapita kupitia hicho chakula. Anapoondoka, watoto wa nabii mzee wakasikia, wakaenda kumwambia baba yao, baba sikiliza, tumesikia kuna nabii amekuja amesema 1 2 3. Anasema huyo nabii ameelekea njia gani? Wakamuelekeza, akapanda farasi, akamkimbilia, akamwahi, akamkuta, akaambia, ndugu yangu, najua kwamba we ni nabii wa Bwana, ila naomba nikukaribishe nyumbani kwangu upumzike, ule. Akamwambia, no, Mungu ameniambia nisile chochote wala nisifanye chochote. Akamwambia, akasema, na mimi ni nabii pia kama wewe. Kwa ninasema hivyo kwa sababu Mungu ameniambia nikufuate, kwamba umechoka sana, nikufuate nikurudishe uingie nyumbani mwangu. Na maneno haya huyu mzee alikuwa anadanganya, kwa sababu Mungu hayuko pamoja naye, ameshakorofishana naye. Yule kijana akakubali kurudi. Unajua kwa nini alikubali kurudi? Ni hivi, jicho la nabii huwa linamtambua nabii mwingine kirahisi sana. Tuko sawa sawa? Yaani ni sawa sawa ukikutana na mchawi. Mchawi ana uwezo wa kumtambua mchawi mwenzie vizuri sana. Yaani wote wanaweza wakawa wamekuja kanisani wakiangaliana hivi, alafu wanajua huyu mchawi mwenzangu, huyu naye ni mchawi. Wanajuana, wana alama zao zinazotambulisha kwamba huyu ni the same na manabii. Nabii ana uwezo wa kujua alama alizonazo nabii. Kwa alirudi kwa sababu alihakikisha kwamba huyu kweli ni nabii. Lakini alikuwa amesahau kufuatilia vizuri kwamba je, yuko sawasawa na Mungu? Haleluya. Na hili ni somo ambalo sisi sote tunajifunza kwamba kwa sababu huyu ndugu alikuwa anahubiri toka zamani, haimaanishi kwamba wakati wote anaweza akawa na Mungu. Anaweza akakorofishana na Mungu hapo njiani, si ndio? Anaweza akakorofishana. Ndio maana lazima ujifunze kumsikiliza Mungu na wewe anachokuelekeza. Nilikuwa Mwanza garage, nimekutana na mzee mmoja. Anasema mimi sitaki kabisa. Walikuwa wanamtaja mtumishi fulani, mtumishi mkubwa sana. Anasema mimi sitaki kabisa kusikia mtumishi, sitaki kabisa mimi, sitaki kabisa watumishi hawa mimi. Ambia sasa mzee, hutaki watumishi kwani nini? Hata huyu hapa ni mchungaji. Anasema hawa ndio sitaki kabisa. Nini kilichomtokea yule mzee? Alistaafu, akapewa kiinua mgongo milioni 100. Yule mtumishi akamtapeli.
Ndio hataki kabisa kusikia watumishi, na amekuwa mlevi kuliko kawaida. Nini? Hakuwa na nafasi ya kutaka kumsikiliza Mungu anasemaje. Kwa sababu huyu mtumishi akisema fire fire inakuja, basi kila kitu kiko hivyo. Sasa huyu na yeye ndivyo ilivyotokea. Akarudi, akaenda nyumbani kwa yule jamaa. Sikiliza, alipoingia nyumbani kwa yule jamaa, alipokula Mungu akahama. Si alikorofishana na nabii mzee? Si alikuwa ameongea na nabii kijana? Yuko na nabii kijana. Nabii mzee kamdanganya nabii kijana, karudi kaja nyumbani kwa nabii mzee. Ghafla ghafla Mungu akahama. Akahama kwa nabii kijana, akaenda kwa nabii mzee waliokuwa wamegombana. Akamwambia, sasa mwambie kwamba kwa sababu hakuisikiliza sauti yangu, nilipomwambia asirudi, asipumzike kwenye huu mji, asile kitu chochote hapa, hajanitii mimi, amekuja amekula kitu nilichomkataza asile. Mwambie hivi, atalaluliwa njiani na mzoga wake. Si tunaenda sawa sawa? Na mzoga wake utalala uko barabarani njiani. Atalaluliwa na simba, na yule simba hatamla. Alafu yule simba atakuwa anautazama tu mzoga wake, ili ijulikane kwamba mimi Mungu ndo nimesababisha hilo. Kwa huyu anamwambia yule bwana, Mungu anasema hivi, alikorofishana na wewe na mimi ndio, lakini sasa amerudi kwangu, anasema hivi, wewe utakufa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yule nabii kijana akatoka anze safari, akakutana na simba akamlalua. Mzee akaenda ahakikishe hilo alilosema, akakuta kweli imetokea hivyo. Sasa angalia nini kilichomfanya Mungu amuue nabii kijana. Ni kwa sababu hakutii agizo la Mungu. Na agizo la Mungu lilikuwa kwenye kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu amebarikiwa. Bwana Yesu amebarikiwa. Okay, sikiliza, nikupe mfano mwingine wa mwisho. Nikupe mfano mwingine wa mwisho. Israeli wakiwa wanatoka Misri kwenda Kanani, humu njiani wakutana na upinzani na wakaua, walikuwa wanapigana vita na wanashinda vizuri sana vita zao walizokuwa wanakutana nazo humu njiani. Wakafika kwenye nchi fulani. Walipofika kwenye ile nchi, mfalme wa ile nchi alikuwa anaitwa Balak. Balak aliposikia kwamba Wayahudi wanakuja watapita katikati ya nchi yake, akisha kusikia stori zilizopita nyingi hawa watu walichofanya huko njiani, akawaambia askari wake, jipangeni tupigane na hawa watu, tuwazuie wasipite katikati ya nchi yetu, kwa sababu hawa ni watu wabaya. Watu wake wakamwambia hivi, sikiliza, sikiliza mzee, hawa watu wana kitu kimoja, wamebarikiwa. Kwa hiyo kwa sababu wamebarikiwa, huwezi kuwapiga kwa namna yoyote. Sasa tunafanyeje? Anasema no, wewe waruhusu wapite. Israeli wakatuma taarifa, sisi tunaomba, hatutakula chakula, kama ni chakula tutanunua, hatutahitaji chochote kutoka kwako, sisi tutapita tu katikati ya nchi, hatuchukui chochote, tukitaka chakula tutanunua, tukitaka maji tutanunua, hatutaki chochote kutoka kwako. Yule jamaa akasema hamtapita hapa. Wayahudi wakasema sasa haina shida, twendeni, tunaenda kupigana. Haleluya, Bwana Yesu amebarikiwa. Akasema tutaenda kupigana. Wafuasi wale wataalamu wake wakamshauri, wakamwambia, mzee, huwezi kupigana na hawa watu. Akamwambia labda nini tunaweza tukafanya? Akasema hivi, labda uwaroge, uwaloge. Kwa neno la kibiblia neno walani, walani, sawa eh? Sasa lile neno kwa tafsiri nyingine limesema to bewitch, yani kuwaroga. Tunaenda sawa sawa, kurogeka au kuwaroga. Akasema labda utafute mtu mwenye uwezo anayeweza kufanya kitu cha namna hiyo. Akasema ni nani? Wakamwambia Balaamu. Akasema kwa sababu Balaamu tunaona anafanyaga mambo makubwa sana. Huyu jamaa ana uwezo wa kubariki. Balaamu huyo ana uwezo wa kubariki na ana uwezo wa kulaani. Kwa hiyo cha kufanya, huyu mtu mwite aje akusaidie. Akatuma watu, nendeni kwa Balaamu, mwambie nitamlipa vizuri sana akija kunirogea hawa watu hawa, kunilaania hawa watu. Walipofika pale, Balaamu akawa tayari kwa sababu anaenda kupata mshahara na kwa sababu hivi vitu alikuwa anavifanya tu muda mwingi sana, alikuwa anavifanya, amefurahia. Mungu akamtokea, anamwambia usiende, usiende.
Naomba nikuulize swali. Umewahi kujiuliza swali kwa nini Mungu alienda kumzuia Balaamu asiende? Kama Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, kwa nini alienda nyumbani kwa Balaamu na kumtaka Balaamu asiende? Kwa sababu Mungu alijua uwezo alionao huyu jamaa. Alijua uwezo, alijua kitu anachoweza kufanya. Ndio maana Mungu hakutaka kabisa aende. Lakini Balaamu ndani ya moyo wake aliitika kutokwenda. Walipokuja wale akasema siendi. Lakini Mungu aliuangalia moyo wa Balaamu, akagundua Balaamu yuko tayari anataka kwenda. Ndipo Mungu anamfuata Balaamu, anamwambia sawa Balaamu, nenda, lakini utasema kile nitakachokuambia mimi. Balaamu akaanza safari. Sasa angalia, Balaamu ameanza safari, akakutana na malaika njiani. Anataka kumuua ili asiende kule. Sasa swali la kujiuliza, nini Mungu anataka kumuua asiende wakati amemwambia nenda, amemruhusu aende? Ni kwa sababu aliona bado moyo ndani yake anachotaka kwenda kukifanya. Sawa, amemuitikia Mungu, lakini bado ana mawazo yake kitu anachotaka kwenda. Ndio maana Mungu akamtuma malaika, nenda ukamuue. Na alipofika njiani yeye hakuona malaika, punda akafunguliwa macho akamuona Balaamu yuko njiani, akamuona malaika yuko njiani. Yule punda akapiga goti kama vile anasujudu. Balaamu akaanza kumtandika yule punda, anamtandika. Ya Mungu atakachoniambia ndicho nitakachokuelekiwa. Kwa nini sisi tunateswaga na hivi vitu vidogo vidogo, vichawi vidogo vidogo? Kwa nini tunapata matatizo ya namna hiyo? Umewahi kujiuliza swali? Jibu liko kwenye hiyo hiyo story. Jibu liko kwenye hadithi hiyo hiyo unayoisoma, kwamba huyu jamaa alifanikiwaje? Mwisho wa siku alipomuendea ameshindwa, amewabariki zaidi. Ndipo anarudi.